A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu alayka ya Rasulullah. Sallallahu alayka ya Habiballah. Sallallahu alayka ya Amiral mu'minin. Sallallahu alayka ya Madlum. Ya Amin Allah, ya Amir al-Mu'minin. La'ana Allahu ummatan zalamatka, wa la'ana Allahu ummatan qatalatka, wa la'ana Allahu ummatan radiyat bidhalika. Assalamu alayka ya laitana kunna ma'akum fanafuza wallahi fawzan adhima. Leo usiku huu ni usiku wa 19, ni usiku katika ni usiku tukufu za Lailatul Qadri, ambapo pia vile vile ni siku ambayo tulimpoteza kipenzi imamu wa umma ambaye alikuwa ni Imam Ali alayhi salam, ambaye pia vile vile kwa wakati huo huo alikuwa ni khalifa wa umma wa Kiislamu, khalifa wa nne, Imam Ali alayhi salam. Imam Ali alayhi salam anasifika kwa sifa ya kwamba yeye alikuwa ni mtu ambaye ni mwenye kudhulumiwa, maisha yake yote amekuwa ni madhlum. Na Imam pia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amemwashiria na kumtabiria na kuelezea vile hali yake itakavyokuwa baada ya Mtume. Pia vile vile alidhulumiwa wakati Mtume alikuwepo na baada ya Mtume pia alipokuwa ameaga dunia. Tunaona ya kwamba baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimteua Imam ya kwamba yeye katika Ghadir Khum, ya kwamba yeye ndiye atakayekuwa imamu, yeye ndiye atakuwa kiongozi, yeye ndiye atakuwa maula, yeye ndiye atakuwa wali amril mu'minin almuslimin. Yeye ndio alikuwa ameteuliwa. Lakini baada tu ya Mtume kuaga dunia, njama zilifanyika kabla mpaka kufikia ya kwamba imamu akakosa nafasi ile ya kuongoza waumini na ikawa amenyimwa nafasi ile ya kuongoza watu. Na hii hali imeendelea kiasi kwamba kulitokea baada ya kuwa yeye makhalifa watatu wameondoka na wanne pia watatu katika wale wa makhalifa wa Kiislamu, baada ambaye ni Uthman ibn Affan aliuawa, na baada ya kuuawa kwake wao wengine walikuja wakamtuhumu na kumpandikizia Imam Ali ya kwamba yeye ndiye alisababisha kifo cha huyu khalifa watatu. Na baada ya hapo kulitokea ikhtilafu tofauti baina ya Waislamu, na ndio kukatokea vita baadaye ambavyo viliitwa vita vya Jamal. Imamu alilazimika kupigana na Waislamu wenzake ambao walikuja wakidai ya kwamba wanalipiza kisasi kile cha huyu khalifa. Alafu kisha pia Imam alipigana na vita vingine, kwa sababu baada ya hapo pia yeye baada ya kuwa ameipata ukhalifa ambaye ni khalifa wanne, alikuja akawa anaweka mambo sawa na akawa akiwabadilisha magavana wale waliokuwepo, na alitaka kumtoa Muawiya ambaye alikuwa ni gavana amepatiwa wilaya ya wapi, ya sehemu za Dimashq, lakini yule alikataa, na wao wakiwa na mwenzake ambaye alikuwa ni msaidizi wake Amr ibn As, wakawa wametoka kinyume na wakawa wanapigana na Imam Ali, Na vita vile vilifanyika vilikuwa vita vya Siffin. Sasa Imam Ali katika utawala wake tayari vita, baada ya kuingia kwenye utawala, vita amepigana, na hivi ni vita katika umma wa Kiislamu, na hii ni kutokana na dhulma ambayo Imam Ali anafanyiwa, haki yake hapewi ile ambayo Mtume alikuwa amempatia yeye. Anafaa kuwa kuwaongoza watu, kuwa yeye ni kiongozi wa Waislamu. Kisha ilifika mahali ambapo vita vingine pia vilitokea baada ya hapo, kwa sababu kwa njama na ujanja wa kina Muawiya na Amr bin As walikuja wakainua nini Qur'ani, wakisema ya kwamba tunahitaji kuhukumiwa na Mwenyezi Mungu, na wengine katika ambao waliokuwa ni wafuasi wa Imam Ali wakawa wametoka wakidai ya kwamba ni lazima tumsikize Muawiya au tuseme nini, tuhukumu au tuhukumiwe na Qur'an. Wakawa wanasema la hukma illa lillah, na kukatokea kundi ambalo lilijitoa na wakatoka chini ya utawala wa khalifa ambaye ni Imam Ali, na wakawaitwa ni Khawarij, yani waliojitoa chini ya utawala. Na ikawa nini, umma umegawanyika tena baada ya hapo. Baada ya vita hivyo kuisha Siffin na nini, wale Khawarij nao pia walikuja baadaye wakaamua kupigana na Imam Ali, na vikawa ni vita vya Khawarij pamoja na kwa kikabiliana na Imam Ali, ambao vita hivyo viliitwa vita vya Naharawan, na waliuawa baadhi yao, hata ingawa pia baadaye kabla ya kuuawa au kabla ya kuja vita, kuna wale ambao walikuwa, kwa sababu walipogawanyika baada ya vita vya Siffin walikuwa wengi, wengine baadaye akili ziliwarudia wakafahamu ya kwamba walikosea na wakarudi kwenye njia na wakawa chini ya utawala wa khalifa. Lakini hao walijitoa na ikawa nini, wamebaki katika hali ile. Sasa ndio nataka kuja kufikia mahali ambapo kitu kilichosababisha au vipi Imam Ali alikuja akawa ni mwenye kuuawa. Sasa baada ya hapo, baada ya vita hivyo, kuna watu walikuwa na chuki na Imam Ali kwa sababu wengine baba zao, ndugu zao na familia zao walikuwa wamekufa katika vita vya Naharawan, na kuna mayatima pia walikuwepo. Sasa katika hali hii kuna watu watatu katika hawa walikutana katika sehemu ya Makka, wakawa wanazungumza, akiwa wa kwanza ni Ibn Muljim, mwingine ni Hajjaj al-Hajjaj, na mwingine alikuwa akiitwa Amru. Hawa watatu wakawa wanazungumza, wanasema shida zote ambazo tuko nazo sasa hivi katika umma wa Kiislamu zinatokana na watu watatu hawa. Tukiwamaliza tumepata utulivu na Waislamu watakuwa wametulia. Basi wakaamua kufanya nini? Kuwaua. Na wakagawana, mmoja akawa ataenda kumuua Amr bin As ambaye ndio walisema huyo ni mmojawapo, mwingine akawa atachukua jukumu la kumuua Muawiya, na mwingine akawa atamuua nani? Na atamuua Imam Ali alayhi salam, ambaye alikuwa ni Ibn Muljim, yeye ndio alichukua jukumu hili la kumuua Imam Ali. Sasa ikawa nini, kila mtu aende aelekee maeneo yale ambayo anatakana kwenda ndio kuwaua mahali walipo, na wakatengeza siku, ikawa ndio tarehe hii ambayo ndio walikuwa wamechagua, ambaye ni ya 19 ya mwezi wa Ramadhani. Sasa huyu ambaye ni Ibn Muljim akaja upande huu. Ibn Muljim alikuwa ni watu msomaji wa Qur'ani, amehifadhi Qur'ani, ni watu wa ibada nini, lakini ni zile ni watu wenye ibada lakini hawana bongo ambaye iko hamna chochote ndani, hafahamu. Ni watu ambao dini hawaifahamu na hawatumii akili zao, hawaelewi ya kwamba kinachofanyika anachotaka kutekeleza ni kitu ambacho ni cha haramu, anamuua kiongozi wa Islamu na hafai kufanya kitu kama hicho. Na basi akaondoka akaenda. Alipofika mji wa Al-Kufa alikaa kwa muda wa siku kadhaa.
na akawa amejuana na watu wa kule. Na katika siku zile vile alivyokuwa yuko kule, alikutana na mwanamke mmoja ambaye pia ni katika makhawarij, ambaye baba yake alikuwa amekufa katika vita vya Naharawan pamoja na ndugu yake. Sasa alikuwa na chuki sana na Imam Ali na alitaka kulipiza kisasi, lakini alikuwa hana njia. Basi alipomuona alikuwa akiitwa Qutam, na alivutiwa naye sana, alikuwa ni mwanamke mwenye kupendeza, na akawa hata amesahau hadafu yake ya kuja mji wa Kufa, lakini zikakutana kumbe hadafu. Akamwambia, wewe kama unataka kunioa mimi nataka mahari yangu yawe ni kwamba kichwa cha Imam Ali, umuue Imam Ali, ukimuua hapo ndio tutaoana. Na akamtajia na vitu vingine, dirham kadha, sijui vitu kadha, lakini zaidi kitu kikubwa kilikuwa ni nini? Ni amuue Imam Ali alayhi salam. Basi akawa atajiandaa, na alijiandaa kwa vile alikuwa alitayarisha upanga ambao alinunua kwa pesa chungu nzima, na akaunoa ukatiwa sumu nzito kali sana ya pesa nyingi sana pia vile vile, na akatafuta watu wawili wao watamsaidia ambao walikuwa watafanya kazi naye. Mmoja alikuwa anaitwa Shabib na mwingine alikuwa akiitwa Wardan. Hawa ndio walikuwa watasaidiana naye katika hizi harakati. Basi wakajipanga, na ikawa siku wamejiandaa siku ya kutenda kitendo kile kiovu. Na hapa ndio tunaingia kwenye msiba ambao tunataka kuelezea. Sasa tukielezea kwa ulimi au kwa maelezo ya binti yake Imam Ali yale yaliyotokea siku ile, ambaye ni Ummu Kulthum, kwa jina lingine pia anaitwa Zainab Sughra. Anasema ya kwamba katika usiku huu wa 19, kawaida Imam alikuwa na ada ile ya kutoka kwenye nyumba za watoto wake, akifuturu leo huku, kesho anafuturu kule, kesho kutwa sehemu nyingine. Sasa ilikuwa usiku huu alikuja akawa atafuturu kwa nani? Kwa mwanawe Ummu Kulthum. Na usiku huo alipofuturu baada ya swala, chakula kile alichomletea, alimletea vyakula vitatu, aina tatu. Alimletea maziwa na mikate miwili ya shairi na chumvi ambayo inaitwa chumvi ya jarish. Sasa hivi vitu vitatu ndio alikuwa atakula. Sasa wewe mwenyewe ukiangalia vitu hivyo kweli ni vitamu, si vitamu sana, lakini ni vyakula vyenye nguvu. Basi Imam Ali aliponinia akamwambia, mwanangu, unanifanyia makosa gani haya? Makosa ambayo kwa kweli si mazuri kwa mtu kama wewe kunifanyia mimi. Unataka niwe nitasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maswali mengi. Unanipatia chakula aina mbili, yani vitoweo viwili, yani kuna maziwa na kuna mkate, alafu na chumvi ndio nitumia. Basi akasema viondoe vyote, akabakishiwa kipande cha mkate ndio alikula akafuturu nacho. Basi baada ya hapo imamu alienda akawa anafanya ibada zake, akawa na kila akiswali, akiamka, akitoka nje, mara kidogo akisinzia kidogo, mara alipatwa na kusinzia kidogo, alipoamka akawa anatamka maneno ya kuhuzunisha, na akawa anasema kweli huu ndio usiku ambao nilioahidiwa na kipenzi changu Ibn ami yangu na ndugu yangu Mtume, huu ndio usiku wenyewe. Basi alafu kisha akarudi akawa anafanya ibada zake. Basi hii ilikuwa ni hali hii, akitoka pia nje akiangalia bingu, akiangalia nyota, na hali zile zilikuwa kwa kweli za kusikitisha na za kushangaza, yani vile alivyokuwa akitoka na kurudi na kwenda na ile hali, mpaka ilifika wakati akawa anatoka, akaamua kuondoka sasa kwenda, imekaribia wakati wa asubuhi, anaenda msikitini. Sasa alipotaka kutoka, Alipokuwa akitoka, mara akaona kwenye, kwa sababu kulikuwa kuna bata ambao walikuwa nje kwenye nyumba alikuwa na bata ambao walikuwa wamepatiwa Imam Hussein kama zawadi. Wale bata wakawa wanapiga kelele na kupaza sauti. Imamu akawa anasema hivi ni vilio au ni sauti za bata hawa, ndege hawa ambao tatbauha niyah, yani mwishio ni sauti mwishowe baadaye zitafatiliziwa na kilio, yani zinaashiria. Na binti yake na akawa anasema la haula wala quwata illa billah, na kumtaja Mwenyezi Mungu. Binti yake akawa anamwambia kwamba naona unajiomboleza, kwa nini unajiomboleza? Ndio akamwambia hapana, si kujiomboleza tu, ni jambo ambalo ni la hakika ya kwamba wakati huu umefika na mimi na siku za kifo zimekaribia, na hizi ni alama na dalili za kuelekeza kwenye kifo. Basi akawa anatoka. Alipotoka kufikia kwenye mlango, alipokuwa akifungua mlango, mara msumari pia ukawa umekwama kwenye nguo yake na ukawa unazuia, ni kana kwamba hata msumari unafahamu ni kitu gani ambacho kitatokea leo asubuhi hii ya leo, kwa sababu kinamzuia asitoke. Lakini akawa ametoka. Imam Ali alayhi salam akatoka, na msikiti ulikuwa karibu pale mahali alipokuwa akiishi Al-Kufa. Akaenda mpaka msikitini, na kuna watu pia walikuwa wamelala kwenye msikiti pia, akawapita akaenda mpaka kule kwenye mnara, na akawa ataadhini. Akaadhini kwa sauti, sauti yake ilikuwa ni nzito na ilikuwa yenye nguvu. Na kawaida sauti ya Imam Ali anapoadhini, hakuna nyumba katika mji wa Kufa sauti inakosa kufika, kila nyumba inamsikia Imam Ali. Lakini leo sauti pia ilikuwa ni tofauti, watu wote waliathirika, kuna nini? Na Imam alipomaliza kuadhini alirudi na kutoka, na kama kawaida yake akawa anawapitia. Unajua, kama mwezi wa Ramadhani kuna watu ambao hupenda kukaa misikitini wakilala. Imam Ali alikuwa akipita na kuwaamsha, kuwaambia amkeni, akisema as-salat as-salat rahimakumullah, as-salatu maktuba, swala ya wajibu imefika, amkeni. Katika kutembea aliwapata wengine wamelala, na miongoni mwao kuna Ibn Muljim pia alikuwa amelala pale, na katika kulala kwake alikuwa amelala kwa kulalia tumbo lake, kwani alikuwa na upanga, alikuwa ameuficha, na alikuwa hawezi kulala akiwa kwa njia ya kwamba mwili wake labda utaonekana, tumbo lake litaonekana. Basi imamu akawa anamwambia, ewe fulani, wacha kulala katika mfumo huu, kwa sababu njia hii kulala huku ni kulala ambao Mwenyezi Mungu hakupendi kabisa. Ima ulale kwa upande wa kulia, kwa sababu huko ni kulala kwa maulama, ama ulale kwa upande wa kushoto, kwa sababu huko ni kulala kwa watu wenye hikma, ama ulale chali ukiwa umeangalia juu, kwa sababu huku ndio kulala kwa mitume. Akamwambia yule, akajigeuza geuza kidogo kuonyesha ni kana kwamba amesikia anataka kufanya, lakini hakugeuka. Imamu akamwambia, ukitaka naweza kukwambia ni nini umeficha na unataka kufanya nini. Unataka kufanya kitu ambacho hakitamridhisha Mwenyezi Mungu kamwe, kinachukiza mbingu na ardhi kwa kukitenda kitendo hiki. Basi kisha imamu akamwacha. Imamu akaingia kwenye msikiti akawa ataswali. Sasa Kuna hawa wawili ambao walikuwa wamepanga ya kwamba Ibn Muljim atamsubiri mlangoni, hivyo ndio walikuwa wamepanga wakiwa na mwenzake. Lakini Imam pia ndio alipoingia, alipoenda kusali, basi imamu wakiwa na huyu kijana Wardan. Lakini walipokuwa sasa wanataka kuingia imam kwa kuswali, walikuja nyuma, na unajua misikiti ya kule ni misikiti ambayo inajengwa na nguzo, kutokana na hali ya kuwa nyumba za zamani kama zilivyokuwa na kama sasa pia nyumba ya msikiti unawekwa, kuna nguzo ambazo ziko za kushikilia zile paa na sakafu ndio iweze kushikilika. Sasa imamu aliposimama alikuwa sio mbali sana na nguzo. Imamu akawa ameamua kuswali, na tuelekee tuone hali vile ilivyokuwa. Natumai tukipiga picha tutaona na yeye alikuwa katika hali gani, katika hali ile ya kuswali, na wale walikuja vipi, na hii ilikuwa ni hali gani ambayo ni ya kuumiza. Imam huyu Ibn Muljim akakaa nyuma ya nguzo, wakimsubiri Imam Ali amejificha, wakiwa na huyu na Shabib akitaka, wakisubiri hali ile ambapo imamu atakapokuwa, kwa sababu hawa kweli ni watu ambao ni waoga, hawana ushujaa. Mtu ambaye ni shujaa anasubiri wakabiliane na mtu wapigane naye kwa upanga, lakini wanajua ya kwamba hawawezi kukabiliana na Imam Ali. Wanamsubiri ambapo yeye anapokuwa katika ibada anakuwa fikra zake zote ziko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamuelekea Mola wake na hana fikra tena ya dunia na yaliyoko pembeni mwake. Basi imamu akapiga takbira, Allahu Akbar, akasoma sura zake mbili, alafu kisha akaenda kwenye rukuu, akatoka kwenye rukuu, alafu kisha akawa ameenda kwenye sajda. Sajda ya kwanza hawalikuwa wamemwacha, lakini wakamsubiri katika sajda ya pili. Aliporudi kwenye sajda ya pili huyu Shabiba akataka kumpiga Imam Ali kwa upanga, lakini ikakosa, ikamkosa, ikawa imepiga nguzo. Alafu kisha Ibn Muljim ndio akafanya kitendo kiovu, upanga ambao walikuwa wameutiwa sumu nyingi, akaupiga utosi wake, akakipiga kichwa chake, upanga ukaingia kwenye utosi mpaka kufikia sehemu ya kipaji chake karibu na sehemu ya kusujudia. Imam Ali akasema ya kwamba fustu wa rabbil Kaaba, akasema ya kwamba hakika leo nimefuzu, kwa sababu kitu muhimu kwake ni maishilizio ambayo ni mema. Fustu wa rabbil Kaaba, yani akiba yake, akibatul khair, maishilizio mazuri. Akawa yeye hapo hapo sauti malaika Jibril na malaika wengine wakapaza sauti ya kwamba kad huddimat arkanul huda, yani leo zimevunjwa nguzo za imani, ambaye ni Imam Ali miongoni mwa nguzo za imani. Na ikawa dunia imebadilika, watu wakawa wakikimbilia na wakawa wamemshika huyu muovu na kumzuia yule mwingine, akawa amekimbia huyu Shabib, lakini baadaye alishikwa huko nje na kurudishwa. Imam Ali, Imam Hassan, Imam Hussein walikuwa hawajafika, ndio wakasikia habari, na hii sauti pia ilifika kila sehemu ya nyumba, sauti ya malaika ikawa kila mtu anakimbia msikitini kuweza kujua ni nini kimetokezea.
Imam Hasan. Walipofika wakakuta Imam Hussein, Imamu anaogelea kwenye damu yake, damu imemtoka na huku ameanguka chini. Ikawa imamu akamaliza siku yake na huku damu zinamtoka, akawa kumalizia swala yake, akaswali akiwa ameketi kuikamilisha. Wasayalamu alladhina dhalamu ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin.